Kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu ni "Wekeza kwa wanawake ili kuharakisha maendeleo." Kwa kuzingatia kuwa mwaka huu tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kauli mbiu ya WiLDAF ni "Mjumuishe, ongeza idadi ya wanawake wa kuchaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024." Mdahalo wa leo unatupa fursa ya kufahamu kuhusiana na mabadiliko ya sheria zinazohusiana na masuala ya uchaguzi ili kuona ni kwa jinsi gani zitakuwa ni wezeshi kuongeza ushiriki wa wanawake. Ingawa tunasubiri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kusaini sheria mpya hizi ambazo maboresho ya sheria yaliyofanyika, lakini tunaamini kuna baadhi ya vipengele vilivyofanyiwa marekebisho na endapo rais atasaini vitaweza kusaidia kuongeza ushiriki wa wanawake. Kipekee kabisa hapa naomba nichukue fursa hii kupongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitisha vifungu hasa cha kushughulikia masuala ya ukatili dhidi ya wanawake katika uchaguzi. Lakini pia maboresho ya sheria, mabadiliko yaliyofanyika juzi yanaelekeza vyama vya siasa kuwa na sera ya jinsia pamoja na mikakati ya utekelezaji kwa baadhi ya vifungu muhimu tunapoelekea uchaguzi. Ndani ya mdahalo huu, WiLDAF tunashauri kila mmoja wetu kuwekeza kuongeza ushiriki wa wanawake katika siasa na ngazi za maamuzi kwa kufanya yafuatayo. Tunashauri vyama vya siasa viweke kanuni na mifumo inayolenga kuwalinda wanawake dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia katika michakato ya kisiasa na uchaguzi. Lakini pili, vyama vya siasa vitengeneze sera na mikakati yenye kulenga kuongeza ushiriki wa wanawake pamoja na makundi mengine katika siasa na uchaguzi, hususan katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Lakini pia taasisi zenye mamlaka ya kusimamia chaguzi zihakikishe uwepo na utekelezaji wa kanuni zinazoweka mazingira bora yanayohamasisha ushiriki wa wanawake katika michakato ya siasa na uchaguzi. Lakini viongozi wa dini tunataka wahamasishe wananchi wote wakiwemo wanawake, vijana na makundi mengine kusimamia haki yao ya kuchagua lakini kuchaguliwa kuwa viongozi katika nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini waandishi wa habari tunataka pia wahamasishe wanawake na makundi mengine ya kijamii kushiriki kamilifu katika michakato ya siasa na uchaguzi. Pia kuhamasisha vyombo vya siasa viweze kumuonyesha umuhimu na faida za kuwa na viongozi wanawake katika jamii. Na jamii kwa ujumla tunashawishi pia waweze kushawishi wanawake waweze kujitokeza kushiriki katika michakato ya siasa na uchaguzi, hususan kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Wanajamii kwa ujumla, hususan wanaume na wavulana, tunaomba wape ushirikiano wanawake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na maamuzi.